Si niliwahi kuwashuhudia hapa kwamba mimi nilinunuliwa gari na Mkenya ambaye hajawahi kuniona na mimi sijawahi kumuona. Alipiga tu simu, Mgogo, uko wapi? Kipindi hicho nilikuwa Kigoma. Akasema nataka niulize swali. Nikasema uliza. Akasema hivi kwa mahubiri yako haya, hivi kuna watu wanakupaka na sadaka? Akasema mara moja kwa mwaka, wawili, wangapi? Akasema nilijua hayo mahubiri huwezi kupata sadaka kamwe. Kwa sababu mtu anafikiria kukutumia sadaka jiwe, anafikiria kukunyundo, anafikiria mwisho wanasema pambane na hali yake. Yaani haya ninayosema ni kweli. Muulize jirani yako, umewahi kumtumia? Lakini wangapi wanasikiliza mahubiri yangu kwenye mitandao? Nyosha tu hata kama utumi. Kwa hiyo akaniambia kwa sababu hiyo Mungu ameniambia hata hapo ulipo huna gari na kununulia. Sasa Kenya. Wakenya wajanja wajanja hawa. Alinunulia gari kweli? Nikaitikia lakini simwamini. Akasema tuma akaunti yako. Nikasema huyo sasa huyo. Huyo anatafuta anataka kitu fulani. Lakini nikaangalia akaunti haina kitu. Nikasema sasa akaunti yangu ataiba namba. Haina hela. Nikamtumia. Akasema nipe siku 4. Siku 4 zikapita. Akasema mtandao ulikuwa unasumbua lakini kesho. Akasema Ndo anashughulika labda amechungulia huko kwenye akaunti akakuta hakuna kitu. Siku ya 5 akuta hizo milioni kadhaa. Hey, serious. Hey, umewahi kushukuru mpaka ukatafuta mstari kwenye Biblia huioni? Kwa sababu kila mstari unaona kama haujafiti. Umewahi? Umewahi kuomba kila msamiati unaona kama mwepesi? Mpaka unakosea. Unaishia tu kusema Mungu mshukuru mwenyewe. Mshukuru mwenyewe, mimi sina cha kusema, mshukuru mwenyewe. Nikanunua gari. Katoa tozaka hapo na shukrani, kanunua gari. Lakini yule bwana tuliwasiliana wiki hiyo moja. Wiki ya pili hapatikani. Nilimtafuta hapatikani. Piga na namba yake, nasema namba unayopiga haitumiki. Nimemtafuta miaka na miaka sijamuona. Alikuja wiki moja akaondoka ndani ya wiki. Lakini gari natumia. Mungu alimleta kunivusha, kunipa gari.